Chini basi. Atabaki kuwa ni yeye. Hivi vitu vyote tunavyoviona vitapita, lakini yeye Mungu habadiliki, wapendwa. Yeye Mungu si keukeu, yeye Mungu si kama mwanadamu ambaye anaweza kukuahidi kitu na akabadilika. Yeye Mungu aliyoponya waliokuwa na ukoma, Mungu ni yule aliyoponya Lazaro, Mungu aliyoponya Bartimayo, Mungu aliyemponya mwanamke aliyeenda damu miaka 12, ni yeye yule yule hajabadilika. Mganga anaweza akakutanganya, lakini Mungu hatakutanganya. Mungu atakutendea kulingana na imani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mkono nipungie.
Amen.
Amen. Amen. Omwami Yesu afume. Ninashukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa maana Mungu alikuwa na lengo na kusudi. Kabla sijazaliwa ama kama sijatoka katika tumbo la mama yangu, Mungu alijua siku hii, saa hii, wakati kama huu nitasimama mbele yenu kwa ajili ya andiko la Mungu. Omwami Yesu afume.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nyinyi kwenu mlizaliwa wengi, nyinyi kwenu mko na mali, nyinyi kwenu hamuna kitu, lakini Mungu wa dhamana alikuangalia wewe unafaa, ukasimame kwa pengo ili ukatetee neno lake, ili ukatetee mwili wake, ili ukamuinue. Amen.
Amen.
Omwami Yesu afume. Aliye na Biblia anaweza nisomea kitabu cha Yohana mlango ni wa 11. Mstari wa 35, uruke unisomee 38, uruke unisomee 43. Aliye na Biblia anaweza nisomea Injili ya Yohana mlango ni wa 11 mstari wa 35 tena 38 tena 43. Aliyepata anaweza nisomea. Hamuna Biblia mama pastor?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 35 inasema, Yesu akalia machozi.
38.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. 42. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu pate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Hilo ndilo
Amen. Omwami afume. Sikusema 42, nilisema 43. Biblia inasema Yesu akalia majonzi. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Siku 4. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Omwami Yesu afume. Haleluya. Palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Lazaro. Na huyu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Alikuwa Yesu akitoka yeye hapa kwa hapa. Omwami Yesu afume. Amen.
Amen.
Haleluya.
Afume. Haleluya. Omwami Yesu afume. Hilo jiwe limeviringishwa. Hilo jiwe limeviringishwa. Mizigo iliyobeba mabegani mwako, mizigo ya njaa, mizigo ya mateso, jioni ya leo imeviringishwa. Omwami Yesu afume. Tumuite Yesu kwa ukweli, tumuite Mungu kwa upendo, tumuite Mungu kwa neema. Amen. Omwami Yesu afume. Kuna wengi wamesimama, Yesu anapokupanua wanasema ya kwamba huyu sijui ametoa wapi, lakini Yesu ako amesimama, anataka wewe ung'ae, anataka wewe uangaze, anataka wewe upanuliwe. Amen. Dada yake Lazaro alisimama akasema ya kwamba huyu ndugu yangu amekufa, saizi ananuka, msitoe. Kuna wengi wamesimama wanasema ya kwamba huyu hatafanikiwa, amekuwa kizuizi kwa maisha yako, amekuwa tisho kwa maisha yako, amekuwa chuki kwa maisha yako. Mchana huu Yesu amebeba mikono, analia machozi kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya huduma wako, unaendelea. Omwami Yesu afume. Haleluya. Omwami afume. Kama uko na uzima, tupeperushe mikono yetu. Kama uko na uzima, peperusha mikono. Omwami Yesu afume. Lazaro akafunguliwa sanda, sanda yenye umefungwa, sanda hiyo yenye umefunga jioni ya leo inaenda kufunguliwa, kwa maana Yesu ako mahali hapa, ako tayari kukufungua sanda, sanda ya njaa, sanda ya magonjwa, sanda ya mateso, ako tayari, amesimama, anataka kukufungua na ukafunguliwa na ukawe huru. Omwami Yesu afume. Hiyo magonjwa yenye uko nayo si yako, hiyo mateso ambayo uko nayo si yako.
Yes.
Muachie Mungu mwenyewe apambane nayo, nawe ukaweze kuwa huru.
Yes. Hallelujah.
Omwami Yesu afume.
Amen.
Hiyo sanda inafunguliwa, inaenda motoni.
Yes. Yes.
Sanda ya mateso iko motoni, laana ya mateso iko motoni, kwa maana Yesu amesimama kwa ajili ya uzima wako.
Yes. Yes. Yeah. Hallelujah.
Omwami Yesu afume.
Amen.
Usijidharau.
Hallelujah.
Wachawi ambao wako kinyume na maisha yako, waganga ambao wako kinyume na maisha yako, jioni ya leo wako matesoni, jioni ya leo wanaugua, jioni ya leo wanakufa.
Yes. Oh. Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Omwami Yesu afume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mateso ambayo imekutesa kwa muda imekoma, imefika kwa ukuta, nawe Mungu amekuwekea njia. Yesu amekuwekea njia, njia ya baraka, njia ya amani, njia ya uzima iko mbele yako. Amen. Omwami Yesu afume.
Amen.
Haleluya. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa amekaa farandani na Yesu alikuwa anapita, alikuwa akiitwa Lawi. Aliita, njoo Lawi unipate. Yesu anakuita mchana huu, anakuita kwa jina lako, anakuita kwa jina lako, njoo umfuate. Wacha vituko vya dunia, wacha vinyago vya dunia, na ukapate Yesu na tuamke juu.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya! Leo hii haijalishi umefungwa sanda ya namna gani, lakini maandiko yananipa moyo, yanasema Yesu akalia na akamuita kwa sauti kuu, Lazaro njoo, na akawaambia mfungueni sanda. Kuna watumishi wa Mungu hapa, wapo Mungu anawaambia wakufungue wewe sanda. Kuna watu wengine tumefungwa sanda ya wachawi, lakini leo ina mwisho. Mungu anaruhusu watumishi wake wanaenda kuifungua. Njoo. Na ninataka wanapoenda kuimba wimbo wa Bwana,
Welcome you, Lord.
Inua macho yako.
Come and reign.
Ambia Mungu, nimefungwa na sanda hii.
Come and reign.
Baba nifungue. Ako tayari kukufungua leo.
Holy Spirit,
Ako tayari kukufungua njia. Na wakati tunapoenda kuomba, mtu asitoke nje. Asha. Uwe makini, mtu asitoke nje. Nataka kufungue watu sanda. Ni wakati wa kufunguliwa sasa. Inua moyo wako. Inua moyo wako mbele za Baba. Wacha watu Baba aliyekufungua Lazaro anaweza kukufungua wewe. Anakufungua kwa magonjwa yako, anakufungua sana leo. Asante Bwana, tawala mahali hapa Baba. Fungua watu wako katika maangamizo ya Bwana. Inua watu wako watakase Bwana, watakase, watakase, watakase Simba wa Yuda, wafungue sanda Simba wa Yuda, wafungue sanda waliofungwa, na wengine waliofungiwa, wamefungwa sanda na wawezi wakapita mahali pale Bwana. Kazi ya wengine imefungwa sanda, ya baraka wengine vimefungwa sanda, wafungue Baba, waruhusiwe. Haleluya. Katika hiyo hali, kwa ajili ya wakati hatutakusa mtu mmoja mmoja.